Sasa katika minara hii 758 mkoa wa Morogoro haukuachwa nyuma, umetengewa minara 69 katika kata 63 na jumla ya shilingi bilioni 11.17 zita. Kwa hiyo kwa kupitia mkutano huu, kwanza namwelekeza meneja wa UCSAF kanda ya Mashariki. Leo sisi tukiondoka hapa tutamwacha Mvomero. Kazi yake ya kwanza itakuwa ni kushirikiana na mbunge wa Mvomero kuhakiki haya maeneo mengine na kukubaliana way forward kwa kila mtoa huduma katika utekelezaji wa minara hii 15 ya wilaya ya Mvomero. Lakini la pili, tumekwisha kuongea na Vodacom kwa ajili ya ujenzi wa mnara wa kijiji hiki cha Msolokelo. Kwa kazi atayoifanya nyingine ni kuhakikisha anafanya mawasiliano na viongozi wa serikali wa wilaya hii na viongozi wa kata na kijiji hiki na mtoa huduma ili kutengeneza sasa mpango wa utekelezaji wa agizo langu ili kero hii hapa Msolokelo kwa maelekezo na kwa usaidizi tunaomsaidia Daktari Samia Suluhu Hassan ifike mwisho. Lakini maelekezo yangu ya pili kwa mameneja wote wa kanda wa UCSAF kuanza kutekeleza sasa yale maelekezo yangu ya kuanza ziara ya kitaalamu ya kupita kwenye majimbo yote kuhakiki utekelezaji wa ujenzi wa minara 558 na kukompea sasa notes na waheshimiwa wabunge na viongozi wa wilaya wa serikali juu ya hali ya utekelezaji wa mradi vis-a-vis hali halisi ya kule kwenye maeneo husika, juu ya hatua ya mradi, juu ya ile minara 306 ambayo imewashwa na hali halisi ya utekelezaji wa hali ya mawasiliano kama ilivyokuwa hapa kwenye kata ya Pemba. Ilikuwa ni matumaini yetu mnara ukiwashwa kijiji cha Pemba, basi Gonja nao wapate mawasiliano. Kwa hali hii ya kwamba mnara umewashwa pale Pemba lakini Gonja haujafika, tuna kazi na wajibu sisi kama UCSAF kupita kuhakiki utekelezaji, ili kwa kuwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan wakati mradi huu wa minara 758 unaendelea, tayari amekuja na mradi mwingine wa minara 636. Kwa mradi wa minara 636 tuutegemee sasa uende ukazibe mapengo kwenye yale maeneo ambayo nia ya Mheshimiwa Rais wananchi wapate mawasiliano, ila utekelezaji umekwama kwa hatua mbalimbali za kimazingira ikiwemo milima na vikwazo vingine, ili lile agizo lake na nia yake na utekelezaji wake wa ilani ya uchaguzi uweze kufikiwa kwa kuhakikisha Watanzania wanapata mawasiliano nchi nzima. Wananchi wa kijiji cha Msolokelo, wananchi wa kata ya Pemba, kwa niaba ya wananchi wa kata zote na vijiji vyote, kata zote 613 ambazo mradi wa minara 758 unatekelezwa, niwaombe tu muwe na subira. Serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan iko kazini, na niwathibitishie sisi wasaidizi wake, hakuna kijiji tutaacha kufika, hakuna kata tutaacha kufika katika kuhakikisha nia ya Dr. Samia Suluhu Hassan ya kufikisha mawasiliano kwenye kila kona na pembe ya nchi yetu inafikiwa kwa vitendo kabla ya mwaka 2025.